Maji Bwana OTUMAI TV. Leo tunakuletea habari hizi kutoka mashinani Eldoret kabisa, na leo tunakuletea habari ya kwamba kuna matumaini ya chakula. Leo tunaleta habari ya chakula. Ukiangalia hapa kuna baraka tele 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 katika mji huu wa Eldoret, katika nchi hii ya Kenya. Licha ya kwamba kuna njaa, najua kuna watu wamekata tamaa, lakini nataka kuwatia moyo nikiwaambia leo ya kwamba kuna matumaini, na hata kama unga ni bei kali, hata kama unga imepanda, lakini kuna matumaini ya unga. Hapa kwa unaniona hapa niko na mahindi ninakula, na hapa kuna bado yenye iko shambani bado. Hivi karibuni tunaenda kusiaga mahindi. Ukiangalia mambo ni mzuri sana huku, sehemu hizi imebarikiwa sana. Hii ni yako na hii nipe mpiga picha yangu, mpiga picha wangu apate moja, na kuna mingi hapa.
Hey, asante sana, asante sana.
Wewe ambao unatutazama kila wakati unaweza tupata na hata ukapata yako iko tayari. Ukiangalia hii tayari inaweza ikasiagika. Ukiangalia hivi unaona inaweza kuwa, ukiangalia unaweza siaga ama unaweza pika githeri. Mambo ni shwari kabisa. Nataka kukuambia tu lengo letu ama lengo langu leo ambalo nataka nikuletee mimi wako Vincent ni kwamba kuna matumaini ya chakula. Chakula Kenya imebarikiwa. Mambo hii ingine yote wasiwasi ati hakuna unga hakuna nini, wachana nayo. Kuna matumaini ya kwamba kila wakati nakuambia kwamba Mungu anaweza, na kila wakati nakuambia Mungu ana mipango mizuri. Mawazo ya Mungu si kama mawazo ya mwanadamu, mawazo ya mwanadamu si kama ya Mungu. Lakini wewe ambao unatuwatch kila wakati, nataka tukwambia kwamba mtegemee Mungu na Mungu yeye ni mwaminifu. Hapa tu ni karibu tu na town ya Eldoret. Lakini leo tumesema tukuletee habari hii kutoka sehemu hizi tukiwa katika mahali kuna chakula. Ni matangazo la chakula, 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 chakula na baraka. Sijui mpiga picha wangu una jambo la kusema ama una jambo la kuniuliza katika sehemu hizi, sababu tunaona kuna baraka tele na tunaona kuna ushindi tele, sababu mpango ya Mungu ni nzuri sana. Kama kuna jambo, piga picha tafadhali, unaweza ongea tu.
Bila shaka ndugu, naweza nikakuuliza ya kwamba hapa naona chakula ni mingi na chakula ni tele. Je, ni vipi mnahisi kwamba watu wanalalamika kwamba unga ni bei kali, nini hiyo pakiti, na wewe hapa unahisi ya kwamba unaona ya kwamba kuna chakula mingi tele ambao unajivunia mashambani?
Okay, kitu ambacho kinafanya watu wanahisi kuna shida ama kuna njaa ni kwa sababu ya kutovumilia. Hii shamba kanapoona ni kuvumilia tu muda mfupi tu ambao tumekuwa tukivumilia. Vile unavyojua kuna kupanda, kuna kulima, kuna kupanda na kuna pia kungojea mavuno. Kwa hivyo tunapoona hata sasa hivi mavuno yako karibuni, lakini ni kuvumilia tu. Kuna mtu mmoja alisema ama kuna mwimbaji mmoja alisema kuteseka ni kwa muda tu. Kwa hivyo hii mateso ambayo watu wamepitia, njaa, ni muda mfupi tu ambayo ni mawazo tu ya kuonesha, shetani anaweza onesha kwamba Mungu ameshindwa afanye kazi, lakini sisi tunawaambia kwamba bado kila wakati unapopitia shida ya njaa ama ya nini, bado Mungu ako kazini. Kwa hivyo ni uvumilivu tu. Hilo swali ambalo umeniuliza ni swali nzuri sana. Ni uvumilivu tu, watu wawe wavumilivu. Kula kile kilicho, si lazima ukule ugali. Unaweza kama hapo unaona nimechoma mahindi hivi karibuni sasa nitasiaga ugali.
Na ni vipi pengine nipenda kukuuliza tena, ni vipi unahisi kwamba hii chakula imekuwa ndio, lakini ni changamoto zipi ambazo wewe umeweza kuzipitia ili kuweza kufikisha chakula katika viwango hivi?
Vizuri sana. Changamoto ambazo zinakuanga ama zenye ziko ni kujitoa. Unakumbuka Rais mteule alisema kazi ni kazi. Jambo la kwanza unajitoa, unapata shamba kama hili, lazima utumie nguvu ulime, alafu utafute pesa, ununue mbegu, ununue mbolea. Unapofika hapa tena upalilie vizuri, uweke mambo ambayo inatakana vizuri, alafu inakuwa salama. Na changamoto zingine ambazo huwa zinapatikana, kunakuwa na wadudu ambayo wanakula, wakati mwingine wanaita viavi, wakati mwingine kuna wadudu aina mbalimbali. Lazima ukuwe unaangalia kila wakati. Changamoto ni kuiangalia kila wakati na kuipa kila ambacho kinahitajika. Unapoona sehemu hii ni sehemu ina rutuba nzuri sana. Ukiona upande wako kule, ukiona huku, utaona ni green kila mahali. Kwa hivyo changamoto ni tele, lakini yote zaidi ya yote kuna ushindi. Na hizo ndio zinafanya watu wengi wanakosa kulima.
Wanakata tamaa, lakini nataka niwaambie usikate tamaa kwa kulima. Vyakula vyetu vya Kiafrika natural ni nzuri sana. Kama hii haina chemical hata kidogo. Hii ni natural ambayo ni kunywa asubuhi na chai, strong tea ama chai yoyote, siku inaenda sawa na mambo inakuwa mzuri na tunazidi kumshukuru Mungu.
Na pengine nikuulize tena, hii shamba naona umeifanya kazi nzuri kabisa kwa sababu naona hapa mahindi yanameremeta kweli. Ni changamoto zipi? Manake nimesikia juzi kabla mpande mbolea ilikuwa imepanda bei kali zaidi, pia vile vile mbegu ya mahindi ilikuwa bei kali. Ni vipi wewe ulikuwa umejiwekea stock ama ulipambana tu na hali yako kununua kwa hiyo bei kali tu na ukaamua kuzalisha mazao katika shamba hili lako?
Asante sana kwa swali hilo. Kitu ambacho kinasaidia mkulima ni kwamba kutokata tamaa ama kuto lose hope. Kweli mbolea ilikuwa bei kali kabisa, lakini ni kujiamini tu na kujidhamini na kutafuta njia ya kupata hiyo mbegu. Kitu ambacho umeniuliza, unaona sehemu hizi ambayo tuko, kuna kampuni kadhaa ambazo zimejitolea kumpa mkulima mbegu, alafu kumpa mkulima mbolea na vitu vyenye vinatakana, alafu baadaye ya hii vitu unalipa, yaani ni kama kwa mkopo. So hata kama hauna pesa cash, lakini unaweza pewa kama kwa mkopo. Kuna kampuni kadhaa zimejitokesha ambazo zinasaidia mkulima yule yote ambayo ana hamu ama ana moyo wa ukulima, na hata kama hauna pesa bado mambo hayo itakuwa, wanakupa mbegu, wanakupa chochote kinahitajika kwa shamba hili. Unaona limefanya vizuri ambayo liko hivi. Sijui ni vyema nitaje moja yao ya kampuni hizo ama si vyema kutaja.
Vile vile okay, ni kwa manufaa yako kwa sababu kama wewe pia imekufaidi ni vizuri pia uitaje ama kama unasema ya kwamba imeweza kukusaidia kwa manufaa hadi mahali kwa viwango hivi ambavyo umeweza kuvifikia.
Yeah.
So ni vizuri pengine wataje ama uamue kulibana jina hilo, lakini ni uamuzi wako wewe mwenyewe kuona ni vipi utafanya.
Ni vyema sababu ni wadhamini wazuri sana wa wakulima kwetu katika sehemu hizi. Kampuni moja inaitwa One Acre Fund. One Acre Fund ni kampuni ambayo inadhamini mkulima, na area hii imetapakaa sana na imesaidia sana. Hata wakati mbolea ilikuwa bei kali, mbegu ikakuwa bei kali, wao walisimamia kila kitu na malipo yao inakuwa ni mzuri, alafu unarudisha baadaye. Kama hii karibu sasa nimalize kulipa, alafu baadaye mavuno yatakuwa yangu na yatakuwa ya manufaa kwa familia yangu. Na ningependa tena kusema pale ni vizuri serikali yetu ya Kenya iwekeze maanani sana kwa mkulima wa kawaida, sababu huyo ukulima ndio uti wa mgongo wa nchi hii, sababu tusitegemee vitu vya nje, lakini tutegemee vitu vyetu ambao tutaidhamini. Kwa hivyo hilo swali vile umesema ni kwamba nataka kusema kwa serikali yetu itusaidie mbegu, hata wakati mwaka ujao utakapolima mbegu irudi salama, irudi chini ambayo tunaweza afford. Sababu nashukuru ya kwamba tunaelekea kwa serikali ingine mpya ambayo inaweza kundua ya kwamba mkulima akiwa amesapotiwa maisha itakuwa shwari, na hii shida ya mahindi ama shida ya unga haitakuwepo tena.
Asante sana. Na pia vile vile ni vipi unavyohisi ya kwamba pengine rais mteule ambaye ameteuliwa katika jimbo hili, ni vipi unavyotazama ya kwamba kuna msaada ambao atakawaletea nyinyi kama wakulima?
Ni ukweli kabisa, area hii ni kaunti ya Uasin Gishu ambayo ni mji wa Eldoret, na kweli rais ni mlelewa, amezaliwa sehemu hizi, amelelewa huku. Alafu tena matarajio yangu kwake ni kwamba ataweza kuinua mkulima wa chini na mkulima wa juu, sababu yeye anaelewa kaunti hii ya Eldoret ama hapa Rift Valley ndio inatoesha mazao mazuri katika unga na mahindi inafanya vizuri. Kwa hivyo ni matumaini yangu ni kwamba atasaidia mkulima, mbegu itakuwa vizuri na vifaa vyote vya ukulima atavisaidia na vitakuwa haitakuwa na shida. Na hiyo ndio njia ya kusaidia nchi yetu ya Kenya ili tusiwe na shida la njaa miaka ingine tena. Hiyo ndio matarajio yangu.
Asante sana ndugu Vincent, nimeona ya kwamba matarajio ni mengi sana. Ni vizuri pia umeweza kutia wananchi moyo, na pia vile vile hata ninaona chakula hapa kweli hamuna njaa ninyi.
Inamaanisha ya kwamba nyinyi mmebarikiwa kabisa kabisa na chakula. So kwa hivyo pengine yako ya mwisho ambao ungependa kuwahimiza Wakenya ama kuwapa usia ni upi?
Okay, Wakenya wote ningependa tu kuwaambia kwamba mambo hii yote yanafanyika na Mungu na wamtumainia Mungu, jambo la kwanza. Alafu la pili, wajitoe na kuingia katika ukulima. Hata kama uko na shamba pointi moja, hakikisha kuna vitu unapanda pale. Itakusaidia. Kuna watu wana mashamba hawaitumii na wamebaki kulia tu mbegu, wamebaki kulia mambo mengine. Lakini mimi ningependa tu kuambia kwamba wajitoe alafu waingie katika ukulima na itatusaidia katika nchi yetu na wanaweza kuwa hawatakuwa na shida. Kuna mimea aina mbalimbali, vile nimetaja hiyo kampuni ya One Acre Fund, ukiwatembelea wana mazao aina mbalimbali ambao wanaweza kukufundisha. Ukiangalia hapa mahali tupo, hii ni mbegu ingine tofauti. Ukimulika upande ile ingine utaona ile ni mbegu tofauti. Upande ile ingine utaona bado kidogo ingali na muda, lakini zilipandwa wakati moja. Lakini wale ile utaona ingali na muda sababu imeenda zamu kwa zamu, lakini mbegu tofauti na hii ni tofauti. Kwa hivyo ningewahimiza tu wale wananchi wetu wa Kenya, Kenya bado tuko na rutuba nzuri, mashamba yetu Kenya bado ingali imebarikiwa na Mungu, na wajitoe alafu wafanye ukulima na watafute wataalamu ambao watawasaidia kuwashauri vile watakavyo kuwa na ukulima mzuri, hata kama ni mahindi, hata kama ni viazi, hata kama ni nini, hata kama ni shamba pointi moja ama nusu pointi, lazima kutakuwa na faida ambayo itakuwa ya maana sana, na vijana na watu wote wanaweza wakajiajiri kwa sababu ya ukulima. Kwa hivyo ningependa tu kuambia ukulima ni mzuri na Mungu anabariki sana kazi ya ukulima.
Asante sana ndugu, nimeona kazi ambayo umeifanya ni nzuri kabisa. So pia vile vile ningependa kushukuru sana na nishukuru wale wote ambao ni watazamaji. Shukran sana. Na wewe kama wewe ndugu Vincent, nimeona kazi ya ukulima unaitambua vizuri sana. Kwa hivyo unamaanisha kampuni ya Acre Fund inafadhili watu kwa njia ya ufasaha vizuri kabisa Bila tatizo.
Kabisa. Wana training ya kutosha, yani wana mafunzo na watakutembelea na watakushauri njia ya kufanya ukulima ulio nzuri na boma lako halitakuwa na shida ya njaa. Ukiangalia hii ni muda chini ya miezi 4 tayari imekuwa imekomaa tayari. Ukifungua hapa ndani tayari imekomaa, sababu wanakufundisha na wanapima mpaka shamba lako na wanafanya vizuri. Kwa hivyo ni kwamba ukulima ina faida zake, ukulima ni utajiri, ukulima ni adui wa njaa, ukulima ni adui wa njaa. Na Mkenya ukitaka vizuri, jaribu kukabiliana na njaa uishinde, na itakuwa vizuri sana. Karibuni sana kutazama, karibuni sana shambani na tukule mahindi, itakuwa vizuri sana.